Baada ya sakata kubwa la Hamisa Mobetto ambalo mpaka hivi sasa bado linachukua nafasi kubwa, inasemekana kwamba Hamisa Mobetto pengine alikuwa ana mpango kuweza kumroga Diamond Platnumz ili aweze kuwa anampa kila kitu anachokihitaji. Kuna sauti ziliweza kuvuja na zikawa zinasikika kwamba Mama Hamisa anaongea na mganga, lakini baadaye ikaja kusikika pia Hamisa Mobetto akiwa anaongea na mganga huyo, wakiwa wanatoa yale ya moyoni kuhusiana na zile skendo na drama zilizokuwa zinaendelea kwenye mitandao mingi ya kijamii kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz. Tukiachana na hilo ambalo linaendelea, dada wa Diamond Platnumz yani Esma Abdul ama Esma Platnumz ameibuka na kumtolea povu kali Hamisa Mobetto kwa kudai kuwa yeye ndiye chanzo cha sakata hilo la uchawi kufika mbali zaidi. Esma amefunguka maneno hayo kupitia mahojiano aliyokuwa anayafanya wiki iliyopita na kuweza kuzungumzia sakata hilo kwamba amekuwa akizushiwa lawama na matusi kwamba yeye ndiye alivujisha ishu hii hapo, jambo ambalo sio kweli. Nikinukuu alichokisema Esma amesema, unajua kama sisi tungekuwa wabaya basi tungeweka kila kitu kwenye mitandao, lakini kutokana na watu hawaelewi wanatutukana na kutusema vibaya kwa sababu hawajui ukweli wa hili jambo. Na Esma alizidi kutilika kwa kusema kwamba anawashangaa watu kuwaona wao kama wakosefu na labda hawampendi Hamisa, lakini sio kweli, ni kwa sababu tu mwanamitindo huyo anatengeneza sura ya huruma kwa watu na kujifanya si mkosaji. Na mnukuu akisema kwamba watu wanaweza kusema mama yangu ana matatizo, lakini sio kwa sababu hata huyo mganga hakuwa anajua, bali ni ndugu wa huyo mganga, ndio wanafahamiana na mama. Na kwa vile waliona ni watu ambao wanakuwa pamoja kwenye vitu mbalimbali, ndio wakamwambia huyo ndugu yake na mama akayapata. Esma alimalizia kwa kusema kwamba najua kabisa ukweli wanaufahamu, lakini wanapenda kupindisha pindisha mambo hayo, na yaliyosikika ni madogo mno, yapo mengi na tuna ushahidi wa kutosha, hivyo na sisi tukiamua tutalipua bomu muda wowote. Kwa hiyo baada ya kuweza kuibuka haya hapa, watu walifunguka, lakini kumbuka pia hata Diamond Platnumz aliweza kufunguka baada ya sakata ile hapo kuibuka, aliweza kufunguka na kusema kwamba pia yeye clip hizo hapo anazo na waliomtumia ni watu wanaowaamini na sauti aliyoisikia ni ya Hamisa Mobetto ya kweli kabisa. Kwa hiyo hili ni sakata ambalo bado linaendelea kwenye mitandao mingi ya kijamii. Wewe mwenyewe unaweza kudrop ya comment hapo chini kwenye comment section kuweza kueleza kweli kama ikitokea Esma akaendelea kutoa vitu ambavyo vimejificha, pengine unategemea kuna kitu gani kitakachoweza kutokea hapa? Sitakuwa ni vita, kwa sababu yametoka ya madogo, mambo yamekuwa ni magumu sana, yani watu wanaweza kutoa povu kali kwenye mitandao mingi ya kijamii. Je, ikitokea akatoa mengine itakuwaje? Baki na Dibash TV na sisi kitakachotoka popote pale utakuwa wa kwanza kuweza kukipata pale utakapobofya button nyekundu ya subscribe kisha ukabofya alama ya kengele, basi itakuwa ni vyema zaidi, utakuwa wa kwanza kuweza kupata notification kila anapoweza kuingia video mpya. Dibash TV tuko pamoja na wewe na tuko karibu na wewe. Endelea kubaki nasi tuweze kukupa uondo zaidi.